Minja Kilimo. Tunasema nane shambani. Kilimo ni ajira.
Tunatoa elimu, ushauri, makala na mafunzo kwa vitendo.
Habari yako mkulima, mdau na wewe unayetufuatilia kupitia Minja Kilimo, na wewe ambaye unatafuta maarifa sahihi ya kilimo, upo mahala sahihi sana. Nikupongeze kwa kuchagua Minja Kilimo. Ni sehemu sahihi ya kukupatia elimu na maarifa sahihi kuhusu kilimo. Na kama bado hujasubscribe channel yetu unapotazama video hii, tukuombe bonyeze kitufe cha subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia na uweze kuenjoy masomo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyaandaa kwa ajili yenu. Baada ya utangulizi huo, leo tumewaandalia mada ambayo yenye kichwa usimamizi wa miradi ya kilimo yenye mafanikio. Usimamizi wa miradi ya kilimo yenye mafanikio. Sio kila mradi wa kilimo unakuwa na matokeo chanya. Sio kila mradi wa kilimo unakuwa na mafanikio. Wakulima wengi ama watu wengi ambao wamejihusisha katika kilimo, aidha kwa kushawishiwa na ndugu jamaa na marafiki, aidha kwa kuona kupitia mitandao ya kijamii manufaa mengi yanayoelezwa na mafanikio mengi yanayoelezwa katika kilimo, mkashawishika mkaingia kwenye kilimo. Lakini kwa bahati mbaya sana wengi wenu ambao mnaingia kupitia ushawishi wa maeneo tofauti tofauti, mmekuwa mkiangukia pua, mmekuwa mkiumia kwa sababu kuna vitu vya msingi ambavyo mnakuwa hamvijui, ambavyo viko nyuma ya pazia, ambavyo unapaswa uvijue kabla ya kuingia kwenye kilimo ili uweze kufanya mradi wenye mafanikio. Ambatana pamoja nami katika video hii, tutakwenda kuzungumza maeneo makuu manne au mambo makuu manne ambayo unapaswa kuyazingatia ili uweze kufanya mradi wa kilimo wenye mafanikio. Twende pamoja nami darasani. Somo hili tumeligawa katika vipengele vikuu vinne na tutazungumza mambo makuu manne. Na jambo la kwanza ambalo unapaswa kulijua ili uweze kufanya mradi wa kilimo wenye mafanikio ni mpango mkakati madhubuti wa usimamizi wa mradi wako. Jambo la kwanza, lazima uwe na mpango mkakati madhubuti wa usimamizi wa mradi wako. Katika eneo hili wengi wetu tumekuwa tukifeli kwa sababu tunaingia, naweza nikasema tunaingia kwa pupa, pasipo kujua kwamba kilimo kinahitaji kufuatiliwa, kinahitaji kusimamiwa kwa umakini kabisa, na hakina tofauti na biashara zingine. Endapo utalegalega katika usimamizi, kwa hakika lazima ufeli. Na katika eneo hili sasa la mpango mkakati madhubuti wa usimamizi wa mradi wako, kuna mambo makuu kadhaa ambayo unapaswa kuzingatia. Jambo mojawapo ni malighafi zinazohitajika kufikisha mradi mwisho. Lazima uandae malighafi zote zinazohitajika kufikisha mradi wako mwisho. Kwa mfano, umeshawishika kufanya kilimo cha nyanya ama umeshawishika kufanya kilimo cha mahindi. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kufanya, hakikisha katika mpango mkakati wako madhubuti wa mradi wako, kwanza hakikisha unaandaa malighafi zote. Malighafi inamaanisha mbegu bora. Hakikisha umefanya utafiti wa kina kuhusiana na mbegu bora ya zao unalohitaji kulima. Si kila mbegu inafaa katika kila majira. Kwa hiyo mbegu nazo, kwa mfano kwenye kilimo cha nyanya, kuna mbegu ambazo zinafanya vizuri sana kipindi cha masika, lakini zinafanya vibaya sana kipindi cha kiangazi. Kuna mbegu ambazo zinafanya vizuri sana kipindi cha kiangazi, lakini zinafanya vibaya sana kipindi cha masika. Na kuna mbegu ambazo zinafanya vizuri sana nyakati zote. Kwa lazima uwe na elimu hiyo sahihi, ufanye utafiti, ujue ni mbegu ipi ambayo utapaswa kuwa nayo. Lakini jambo jingine ambalo unapaswa kulizingatia katika mpango mkakati madhubuti wa usimamizi wa mradi wako ni madawa. Madawa ama sumu. Hakikisha unaandaa sumu zote za kufikisha mradi wako mwisho. Hii ina faida sana. Achana na kilimo cha kila unapohitaji kupiga dawa uende ukanunue dawa ama sumu. Hapana, haipaswi kuwa hivyo.
Kwa mfano kwenye zao kama nyanya, kuna magonjwa na wadudu ambao ni common, yani ni walazima, lazima ukutane nao, hawakwepeki kwenye kilimo cha nyanya. Kwa mfano magonjwa kama magonjwa yanayosababishwa na fungus, hiyo kitu haikwepeki. Kwa hiyo lazima unapoanza kuandaa mpango mkakati wako, hakikisha tayari unakuwa umeandaa madawa yako ambayo yatakuwezesha kuanza mradi wako kiurahisi. Kwa mfano wadudu kama Tuta absoluta, kitaalamu tunamuita Tuta absoluta ama kantangaze. Kwa wakulima wengi anajulikana kwa jina la kantangaze. Huyo ni mdudu ambaye si kiangazi si masika, lazima ukutane naye. Kwa unapoingia kwenye kilimo cha nyanya, lazima uweke akilini mwako kwamba kantangaze lazima nitakutana naye. Kwa hiyo katika mkakati wako lazima sasa ujiandae na sumu ambazo zinaweza kumwangamiza kantangaze, na si kila sumu inamwangamiza kantangaze. Kila sumu imetengenezwa kulingana na inaua wadudu fulani na haiui wadudu fulani. Hamna sumu ambayo inaua wadudu wote, hapana. Kwa hiyo lazima uwe na elimu pia katika eneo hilo kwamba ni sumu zipi ambazo zitapambana vizuri na mfano kantangaze au wa utitiri mites, utitiri kwenye nyanya wanasumbua na ni wadudu ambao lazima watakutembelea, ama chorachora, lazima mambo hayo uyajue. Kwa hiyo katika kuandaa mpango mkakati wako madhubuti, lazima pia uzingatie unakuwa na madawa ya kuua wadudu pamoja na kuvu ama fungus wanaosababisha magonjwa. Lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wakulima wamevichukulia poa. Kwa mfano kilimo cha nyanya, nyanya inahitaji kufungiwa, lazima uifungie. Kwa hiyo lazima uandae bajeti ya miti, uandae bajeti ya kamba, na kama hutumii miti basi una namna nyingine ambayo unaweza kufanya, lakini lazima uwe na bajeti ya kuhakikisha nyanya yako hailali chini, haitambai, inafungwa. Faida ziko nyingi za kufungia nyanya. Kama hujatazama video yetu, tunakushauri uitazame sasa. Faida za kufungia nyanya, andika namna hiyo utaipata video hiyo. Tumeeleza faida nyingi kwa nini tufungie nyanya. Nyanya ambayo imefungiwa kwa dondoo fupi tu, nyanya ambayo imefungiwa inaweza kudumu kwa muda mrefu, inastahimili, utaila kwa muda mrefu, ni rahisi kuitunza, tofauti na nyanya ambayo haijafungiwa. Kwa hiyo katika kipengele hicho cha malighafi zinazohitajika kufikisha mradi mwisho, tumesema lazima uhakikishe mbegu, umeandaa mbegu bora kulingana na ni nini ambacho unalima, na katika mbegu bora maana yake lazima ufanye utafiti. Si kila mbegu inafanya vizuri kila eneo. Kwa hiyo lazima ufanye utafiti kwa eneo lako, ni mbegu ipi ambayo itakupa matokeo mazuri. Lakini tukazungumza habari ya mbolea, lazima uhakikishe umeandaa mbolea za kufikisha mzigo mwisho, toka unaanza mpaka unaufikisha, hakikisha mbolea ziko. Lakini kingine, madawa, lazima uandae madawa. Kama ni nyanya lazima uandae miti, kamba na vitu vingine vidogo vidogo lazima viwepo kwenye list yako. Lakini jambo la pili la kuzingatia katika kufanya mradi wa kilimo wenye mafanikio ni usimamizi madhubuti. Right management. Right management. Katika eneo hili wengi ambao mmeshawishika kuingia kwenye kilimo mmekuwa mkiangukia pua kwa sababu ya kushindwa kufanya usimamizi stahiki. Usimamizi stahiki. No telephone farming. Usifanye kilimo cha simu. Acha kabisa hiyo mambo. Wengi mmelia, wengi mmeumia kwa sababu upo mjini, umeshawishika kulima, unamtafuta ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, unamkabidhi mradi, alafu wewe upo town unafanya missions zingine, unakuwa unatuma pesa. Mawasiliana kwa simu, vipi mahindi hayo yameota? Yameota vizuri, hayana shida. Tuma hela ya palizi, unafanya muamala. Mmepalilia, tumepalilia, tuma hela ya mbolea, unafanya muamala. Wengi sana mmefanya kilimo cha namna hiyo na matokeo yake mmelia, kwa sababu usimamizi wa shamba unakuhitaji mwenye shamba. Mambo nieleweke hapo. Usimamizi wa shamba unamhitaji mwenye shamba. Hakikisha Haukatiki shambani. Tunasema kuna msemo unasema a good fertilizer is a foot of a farmer himself. A good fertilizer is a foot of a farmer himself. Mbolea nzuri ni mguu wa mkulima, au kwa Kiswahili kingine tunaweza kusema kwamba mbolea nzuri ya shambani ni uwepo wa mkulima mwenyewe. Lazima uwepo. Ukiachia watu ukafanya kilimo cha simu, hakika nakwambia lazima utalia. Na najua wapo wengi ambao mmeshalia na ikafikia time ukakata tamaa kabisa ya kufanya kilimo, ila nikutie moyo, usikate tamaa. Kuteleza sio kuanguka, na hata ukianguka inapaswa usimame uendelee na safari. Kuanguka kwako utakuwa umejifunza ni wapi ambako uliteleza, ni wapi ambako hukufanya vizuri. Kwa kama ulifanya mradi kwa kutegemea simu na ukakuangusha, tayari unakuwa umeelewa kwamba kumbe management ulikuwa na poor management. Sasa utakapoanza mradi mpya utaimarisha management. Kwa hiyo katika eneo hilo ni muhimu sana tusifanye kilimo cha simu. Tuhakikishe hata kama upo mbali, hakikisha kwa wiki unafika hata mara moja shambani. Hakikisha hata kila weekend unakuwa na utaratibu wa kufika shambani. Very important, very important. Uwepo. Lakini kuna matukio ya muhimu shambani ambayo kwa hakika hutakiwi kukosa. Tukio la mbolea, uwekaji wa mbolea shambani, tukio la upigaji wa sumu shambani. Brother and sister, hayo matukio mawili very important, hutakiwi kukosa. Wengi sana wamepata hasara kwa kufanyiwa uhuni. Unakuta wanakuambia tumeweka mbolea, lakini kimsingi unakuta pesa unayoituma wala hainunui mbolea, au wanaweka kwa uchache, sio vile inavyostahili. Ama kwenye sumu unakuta wanafanya uhuni, badala ya kupiga sumu wanazidilute sumu na maji. Wapo wamekutana na hizo kesi. Kwa hiyo wewe unaona wanapiga sumu, lakini kumbe wamechanganya na maji. Kwa hiyo hakuna effectiveness yoyote. Unakuta una apply sumu na ni nzuri, lakini maradhi hayaishi shambani kwa sababu ya usimamizi mbovu. Yes, usimamizi mbovu. Lakini eneo la tatu, eneo kuu la tatu la kuzingatia katika kufanya kilimo chenye mafanikio ni elimu na maarifa sahihi. Mara nyingi sana nimeimba sana kwenye video zangu nyingi na nimewasisitiza sana mtafute maarifa sahihi. Mtandao ni sawasawa na dampo. Yes, mtandao ni sawasawa na dampo au jalala, ambapo jalalani kuna taka za kila aina zinatupwa mule, lakini katika zile taka ziko ambazo zinaweza kuwa recycled na zikaongeza na zikarudi kwenye uthamani wake. Kwa hiyo katika mitandao hii ya kijamii taarifa ziko nyingi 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 kuhusiana na jambo lolote. Kwa mfano wewe unaye hitaji kudili na kilimo, ukitaka taarifa za kilimo utazipata nyingi. Sasa ni wewe kuhakikisha unatafuta taarifa sahihi. Na nielewa, tafuta taarifa au maarifa sahihi ya kitu unachokihitaji. Sio kila taarifa inakufaa. Kuna unaweza ukasearch kuhusu jambo fulani ukaletewa taarifa, lakini pengine ni taarifa za Ulaya huko, ni kilimo cha nyanya, lakini wanaeleza kulingana na hali ya hewa ya Ulaya. Haitakufaa wewe mkulima wa Singida, wewe mkulima wa Dodoma kwenye jua kali, hiyo taarifa kwako haitakuwa valuable. Kwa hiyo tafuta taarifa ambayo inaendana na inalandana na mazingira yako. Sasa katika maarifa au elimu sahihi, tumeangazia vipengele vikuu vinne ama maarifa makuu manne ambayo unapaswa kuwa nayo, ambayo unapaswa kuyapata ili uweze kufanya kilimo chako ama mradi wako wa kilimo kwa mafanikio. Na eneo la kwanza ni elimu sahihi kuhusiana na uhudumiaji wa zao husika. Tunasema right agronomic practices. Right agronomic practices. Agronomic practices tunazungumza habari ya nafasi za upandaji kwa zao husika, palizi, kama linahitaji kufungiwa kama nyanya, zote hizo ni agronomic practices. Udhibiti wa magonjwa na wadudu, lazima uwe na taarifa nyingi za kutosha na ambazo ni sahihi kuhusiana na jinsi ya kuhudumia zao lako. Kwa mfano, Zao kama nyanya, napenda kutolea mfano wa zao la nyanya kwa sababu ni wakulima wengi na wengi ambao wanashawishika kuingia kwenye kilimo, zao ambalo hasa wanaliwaza ni nyanya, na hii ni kwa sababu ya uthamani wake. Zao la nyanya ni zao ambalo linaweza kukutoa kimaisha na kukubadilishia historia kabisa. Ni zao ambalo lina uwezo wa kufanya maajabu. Kwa hiyo na mimi napita humo kwa sababu wengi wanaangukia pua kupitia zao hilo. Kwa hiyo wewe mkulima wa mahindi usijisikie vibaya. Huu ni mfano tu ambao uchukue na uelewe, hamishie kwenye zao lako ambalo unataka kufanya. Kwa mfano zao kama la nyanya, katika agronomic practices, kwa mfano nyanya ya masika, hata kama sio ya masika, hata ya kiangazi, ni lazima ifungiwe. Hili ni neno la msingi sana. Nyanya lazima ifungie kwenye miti, isitambae chini. Ukihitaji kula nyanya kwa muda mrefu, ukihitaji kuihudumia vizuri, lazima nyanya iwe imefungiwa. Sasa kwa kutokuwa na maarifa sahihi, wakulima wengi wamekuwa wakilima, anaacha nyanya inatambaa, matokeo yake nyanya inaoza, anapata hasara nyingi. Kwa hiyo unajikuta kwa kutokuwa na elimu sahihi kwamba nyanya inatakiwa kufungiwa, unajikuta unaingia hasara ambazo si za lazima. Lakini eneo jingine tukasema ni elimu sahihi ya mbolea. Elimu sahihi ya mbolea. Hivi unajua kwamba mbolea ndiyo chanzo cha chakula kwa mmea wako, ndio chanzo cha chakula kwa mazao yako, ndio chanzo cha wewe aidha ufanye vizuri ama usifanye vizuri kwenye mradi wako. Ndio, mbolea ni eneo la msingi sana na lina upana wake, na ndio maana Minja Kilimo kwa kuliona hilo tumewaandalia mwongozo rahisi ambao kwa hakika ambao tayari wameshausoma mwongozo huo, umekuwa mwangaza kwao, umekuwa msaada kwao kuhusiana na mbolea. Mwongozo ule, kitabu kile kinaitwa Matumizi Sahihi ya Mbolea kwa Mmea. Ni mwongozo ambao ukiupata utakuongoza katika zao lako lolote. Ndani ya kitabu utakutana na madini mengi mazuri na tumejitahidi kueleza kwa lugha rahisi sana. Kwa wewe ambaye bado hujapata kitabu hicho, tukusii sasa, agiza kopi yako, unatumiwa kwa njia ya WhatsApp ama email kwa kuchangia shilingi 5,000 tu kupitia namba za WhatsApp unazoziona kwenye video hii. Kwa hiyo mbolea ina upana wake. Tumekutana na kesi nyingi za wakulima wengi ambao wamekuwa wakifanya kimazoea kama ilivyo desturi. Hili ni tatizo kubwa sana. Mnafanya kama ilivyo desturi, kama ilivyo kawaida. Kwa unajikuta mtu analima nyanya na nyanya ina hatua kuu nne za ukuaji, na katika kila hatua ina mahitaji yake tofauti ya mbolea. Sasa unakuta mtu anatumia urea ama DAP mwanzo mwisho, toka anapanda nyanya yake mpaka anavuna anatumiaga urea au anatumiaga DAP, na matokeo yake kwa mkulima huyo unakuta anazalisha msitu mkubwa, nyanya inakuwa ya kijani, inakuwa pori pori, lakini hakuna matunda. Tunapata kesi nyingi za namna hiyo. Unakuta tatizo liko kwenye mbolea, hana elimu sahihi kuhusiana na mbolea. Kwa hiyo katika kipengele hicho tatu cha elimu na maarifa sahihi, elimu sahihi ya mbolea inahitajika ili ujue nyanya yako iko hatua gani na inahitaji mbolea gani ili uweze kufanya uzalishaji wenye tija. Kwa hiyo tukusisitize tena, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujua kila hatua ya ukuaji wa nyanya yako au wa zao lako, ni kirutubishi kipi kinachohitajika kwa wingi na ni mbolea ipi ambayo sasa inaweza kukupatia kirutubishi hicho. Lakini eneo la tatu tukasema ni elimu ya magonjwa na wadudu. Elimu ya magonjwa na wadudu. Hivyo unajua kwamba wadudu na magonjwa ni vitu viwili tofauti? Ndio, ni vitu viwili tofauti. Wadudu wanasababisha, wana madhara yao kwenye mazao yetu, lakini pia nje ya wadudu kuna magonjwa ambayo nyanya zetu pia ama mazao yetu yanapatwa na shida hizo. Kwa mfano zao kama mahindi, na kwa sasa hivi mahindi yanasumbuliwa sana na wadudu wa aina mbili. Na kuna hawa tunawaita fall armyworm ama viwavijeshi vamizi. Hawa ni wadudu ambao ni funza wadogo, mara nyingi wanakuwa wa kijivu, wanatafuna, ni chewing and cutting insect, wanatafuna hindi linararuliwa kwelikweli, na wanaingia kwenye hatua za awali kabisa za ukuaji. Mahindi yako yanapokuwa yameota tu, ndani ya wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili, tayari uvamizi wa wadudu hao unakuwepo shambani kwako. Sasa usipokuwa na elimu sahihi ya wadudu, maana yake ni kwamba utapanda, wewe uko mbali, hujui kinachoendelea, umeweka watu, unafanya kilimo cha simu, wanakwambia mambo ni shwari, lakini kumbe ile wiki ya kwanza tu mahindi yalivyoota tayari yalishaingiliwa na wadudu. Sasa usipokuwa na usimamizi wa karibu, yatashambuliwa, yatararuliwa, mwisho wa siku hamna kitu unachoambua. Kwa lazima uwe na elimu sahihi ya magonjwa na wadudu. Lakini kwenye mazao kama nyanya yana wadudu na pia yana magonjwa. Kwa mfano wakulima wengi sana wanasafa na shida ya late blindness, early blindness, bakajani wahi, bakajani chelewa, unakuta matunda yanakuwa na uozo, matunda yanaoza mithili ya moto, kama imechomwa moto hivi, unakuta tunda linaoza, liko kwenye mti limejishikiza kwenye nyanya lakini limeoza. Wengi mnapata hiyo shida. Sasa hayo ni magonjwa na wanaosababisha shida hiyo ni fungus. Sasa ili kupambana na hao lazima uwe na elimu sahihi ya magonjwa na wadudu, ujue ni magonjwa gani. Sasa inatupeleka katika kipengele kingine cha tatu, elimu sahihi, na kipengele cha nne katika eneo hili la elimu, elimu sahihi ya viuatilifu. Ukishakuwa na elimu sahihi ya kutambua magonjwa, kutambua wadudu, kinachofuata ni elimu sahihi sasa ya viuatilifu. Viuatilifu ni sumu ambazo tunazitumia mashambani kuua magonjwa, kuua wadudu, kuua wadudu wanaosababisha magonjwa, kuua wadudu wanaokata na kuharibu mazao yetu. Lazima pia uwe na elimu sahihi ya viuatilifu, na itambulike kwamba sio kila kiuatilifu kinaua kila mdudu au kinaponya kila gonjwa. Na ndio maana utakuta kuna mkulima ambaye anatumia sumu lakini bado anateseka na maradhi shambani kwake. Unakuta anapiga sumu lakini bado nyanya yake inaumwa, bado unakuta leaf spots haziishi shambani, madoadoa kwenye majani, kutu kwenye matunda, kwenye majani, kuoza matunda hakuishi. Wakati mwingine sumu unayotumia sio sahihi kwa shida iliyopo shambani kwako. Kwa lazima upate uelewa mpana, tatizo hili linatibiwa na sumu yenye kiambata gani. Ukishakuwa na elimu hiyo, itakusaidia kufanya kilimo chako kwa wepesi na kwa gharama ya chini na kwa uhakika, na unazalisha mzigo wa kueleweka. Tutawaandalia somo jingine ambalo litaangazia viuatilifu, jinsi ya kutambua viuatilifu, jinsi ya kutambua mdudu yupi auawe na sumu ipi, kundi lipi la wadudu liuawe na sumu zipi, magonjwa yapi yanauawa na sumu zipi. Tutawaandalia video nyingine ambayo itaweka wazi zaidi na itachimba zaidi katika eneo hilo. Na jambo la nne na la mwisho ambalo nataka kuzungumza na wewe katika video hii, katika topiki yetu hii ya usimamizi wa miradi ya kilimo yenye mafanikio. Jambo la nne la kuzingatia ili ufanye mradi wa kilimo wenye mafanikio ni masoko, marketing. Wakulima wengi mmekuwa mkipata shida ama changamoto kwa sababu ya kutokuwa na taarifa sahihi za masoko. Unaingia shambani na hauelewi unachokilima soko lake likoje. Hilo ni tatizo kubwa, tatizo kubwa. Kwa hiyo katika masoko, jambo la kwanza ni taarifa sahihi za soko la bidhaa yako. Lazima uwe na taarifa sahihi. Wewe una mpango wa kufanya project ya mahindi. Sasa katika taarifa sahihi za masoko kuna kitu tunakiita demand and supply. Demand and supply theory inaingia hapo. Sasa wewe unafanya mahindi na lengo lako ni mahindi ya kuchoma, uvune mahindi mabichi. Hebu niambie, ni wakati upi sahihi ambayo wewe ukiingia kufanya mahindi ya kuchoma yatakulipa? Je, ni wakati wa masika ama ni wakati wa kiangazi? Jibu unalo, eh? Obvious ni wakati wa kiangazi, kwa sababu wakati wa masika mahindi tunajua ni zao kuu la chakula, ni zao kuu la kwanza la chakula. Katika kitabu chetu cha Kilimo Bora cha Mahindi tumeeleza zao la nafaka kuu ni mahindi, likifuatiwa na mpunga na mazao mengine. Kwa hiyo mahindi yanalimwa kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo karibu 90% ya wakulima wa Tanzania wanalima Mahindi. Sasa ukifanya project ya mahindi wakati wa masika, wakati wa mvua za masika, ukilenga kuzalisha kwa ajili ya mahindi ya kuchoma, automatically utakuwa umeenda kinyume na formula ya demand and supply. Maana yake utakuja kuvuna wakati ambao mahindi yatakuwa tayari, wakati ambao kila mmoja ameivisha, kila mtu ana mahindi. Soko lake lazima liwe gumu, automatically lazima liwe gumu. Kwa hiyo hapa ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba lazima uwe na taarifa sahihi kwamba ni lini nizalishe, nivune wakati gani ambao patakuwa na uhitaji mkubwa kuliko upatikanaji wa mzigo. Unajua hicho ndicho kinachopandisha bei ya bidhaa. Demand iwe kubwa ama uhitaji uwe mkubwa kuliko supply au upatikanaji wa mzigo. Kwa kama mzigo haupatikani sokoni, maana yake utakuwa una bei ya juu na utauza kwa faida. Nanielewa hapo? Yes. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ni katika masoko hapo ni consistency. Consistency in the market. Lazima uwe na uhakika wa kuwepo sokoni muda wote. Consistency, uwe na consistency. Yaani usifanye kilimo cha kubahatisha kwamba unaenda kuotea kwamba nalima mahindi haya nitoe mwezi fulani nikutane na hela. Unatoa afu ukutane na hela. Baada ya hapo unaacha. Afu ukiacha wanaopanda wakati huo wanakuja kukutana na hela, unasikia hey, wenzio wamepiga hela, unabaki unashangaa. Wengi wenu hiyo mmekutana nayo. Na mfano dhahiri ni zao la kitunguu. Kwa mwaka huu zao la kitunguu limekuwa juu na bei zimeanza kupanda toka mwaka jana 2023 mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6 kitunguu kilipanda na toka hapo hakijashuka. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ambaye alivuna kitunguu mwaka jana mwezi wa 3, wa 4, wa kwanza, wa pili kurudi nyuma hakukutana na bei, alikutana na bei ya kawaida. Mimi nikiwa mmoja wao, ni mhanga. Mwaka jana mwezi wa 4 nilikuwa na kitunguu, lakini tulikutana na bei ya kawaida sana shambani. Ila ulipofika mwezi wa 5 mwishoni kwenda wa 6 kitunguu kikapanda. Kitu ambacho kikawaida hakiko hivyo. Mwezi wa 6, mwezi wa 7 kitunguu kinakuwa kimeshuka shilingi 30,000, 40,000 gunia shambani. Lakini sasa mwaka jana mwezi wa 7 kitunguu kilifika zaidi ya 150,000 shambani. Na sasa hivi tunapozungumza, hii ni 2024 mwezi wa 3 huu, kina zaidi ya 300,000 shambani. Do you see the concept? Sasa ni nini ninachokizungumza? Ni consistency. Maana yake kama mwaka jana ulilima ukakutana na bei ndogo, haukupaswa kuquit, hukupaswa kuacha, ulipaswa uendelee, uweke tena mzigo mwingine mkubwa zaidi. Kwa maana yake ambao hawakukata tamaa, ambao waliendelea mwaka huu wamekutana nayo. Wamekutana na pesa nzuri, pesa chafu, 300,000 shambani. Kwa nini usipate pesa? Kwa hiyo ili upate pesa ya kilimo haitakiwi ufanye kwa kuotea, kwa kubahatisha. No. Inabidi uwe na consistency, uwe na mwendelezo wa uzalishaji wako. Jiwekee plan kabisa. Wewe mwaka mzima unakuwa na mzigo. Kama ni mkulima wa nyanya, basi mwaka mzima unakuwa na nyanya. Kama ni mkulima wa kitunguu, basi mwaka mzima unakuwa na kitunguu. Hiyo itakuwezesha hata kutengeneza soko na wateja wako, hata na jamii inayokuzunguka wanakuwa wanajua kabisa kwamba kwa Mincha Kilimo tuna uhakika wa kupata nyanya mwaka mzima. Tayari unakuwa umeshatengeneza network yako ya marketing ama ya soko. Mpaka hapo naamini kuna kitu ambacho umepata, vitu vya msingi vya kuzingatia katika kufanya mradi wa kilimo wenye mafanikio. Usimamizi wa miradi ya kilimo yenye mafanikio. Tumezungumza mambo makuu manne. Twende summary. Tukasema jambo la kwanza ni mpango mkakati madhubuti wa usimamizi wa mradi. Na katika mpango mkakati madhubuti wa usimamizi wa mradi tukasema lazima uwe na mpango mkakati wa mbolea, uhakikishe una mbolea kutosha kufikisha mwisho, mbegu bora, madawa, na gharama zingine zote uhakikishe ziko kwenye mstari. Lakini jambo la pili tukasema ni usimamizi madhubuti. Usimamizi madhubuti. Tukasema usifanye kilimo cha simu. Kilimo cha simu kinaua, kinapoteza. Jambo la tatu tukasema ni elimu na maarifa sahihi. Napaswa na elimu na maarifa sahihi. Na katika kipengele hicho tumezungumza habari ya Practices za zao husika, uwe na elimu sahihi ya uhudumiaji wa zao husika, lakini elimu sahihi ya matumizi ya mbolea, elimu sahihi ya matumizi ya viuatilifu na elimu sahihi ya kutambua magonjwa na wadudu. Na jambo la nne na la mwisho tukazungumza habari ya masoko, marketing. Na katika masoko tukaeleza vipengele vitatu. Tukazungumza habari ya taarifa sahihi za soko la bidhaa unayotaka kuzalisha, lakini tukazungumza habari ya nyakati sahihi za kuzalisha, uzalishe wakati gani ili uje kukutana na pesa nzuri sokoni. Lakini na mwisho tukazungumza habari ya consistency, mwendelezo, uwepo shambani ama sokoni, usikatike. Kama ni mkulima wa nyanya, wa mahindi, wa kitunguu, wa cabbage, basi hakikisha unakuwa na mpango mkakati ambao utakuwezesha mwaka mzima kuwa na bidhaa. Kwa kuzingatia mambo hayo makuu manne na vipengele vyake vidogo vidogo vilivyogawanyika, kwa hakika hutafanya kilimo kwa hasara. Hutafanya mradi wako wa kilimo kwa hasara. Ukisimamia haya tuliyozungumza, utafanya kwa mafanikio. Na nikuombe usiishie tu kutazama video hii, bali anza kufanyia kazi kila kipengele ambacho tumekizungumza, na kwa hakika utakuja kushuhudia mafanikio yake. Tunaomba tuone kwenye comment hapo ni kipi ambacho wewe kimewahi kukuangusha katika mradi ambao umewahi kufanya wa kilimo na ukajikuta umepata hasara badala ya faida ambayo ulitegemea. Kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.